Mtoto mdogo ana imani ya kubebwa na baba na mama.
Even a small child, he has faith to be carried by the father and mother.
Baba ni bebe,
Oh, father, carry me.
lakini yuko hivi.
But then he's standing aloof.
Bebe.
Oh, carry me.
Sasa baba atashangaa bebe nini?
But then the father is surprised.
Na mikono amefanya bebe.
And you are standing aloof, very still.
Lakini mtoto mdogo hata bila kusema ni bebe, anafanya hivi tayari ni bebe.
But then a small child. But without saying even carry me, you just lift your hands like this.
Naona baba anakuja tayari.
So you see the father coming and lifting the child.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Anafanya tendo.
He's doing something.
Daddy, daddy, mami.
Okay, daddy, daddy.
Hata wewe mwenyewe utajua anataka kubebwa huyu.
So you know that he wants to be carried.
Oh, asante.
Okay. Okay, thank you. So he comes there to lift the child.
Lakini bebe, bebe.
But then carry me. Carry me.
Sasa bebe utashikwa wapi?
So how do I carry you?
Ndio uongofu wenu mnakosa baraka na mema kwa Mungu wa mwanzilishi huyu.
That's why many of you are missing blessings and good things from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Una nini? Unatii nini? Unafanya nini?
What do you have? What are you obeying? What are you doing?
Akuone angaa umesamehe jambo.
At least to see you forgiving something.
Mume amesema ya uchungu, lakini kutoka ndani ya moyo wako unajua Mungu msamehe, hajui afanyalo.
A husband has spoken something bitter that from the bottom of your heart, you know that God is to forgive. God is to forgive. He doesn't know what he's doing.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie Mungu nisamehe.
You know that to God you have to forgive.
Hata kama huoni kosa unamwambia Mungu nisamehe.
Even if you're not seeing the error, but then you're saying, God, forgive me.
Akija jioni tena kutoka ndani ya moyo kuonyesha watafuta amani, una matendo ya amani hapa.
When he comes in the evening, then from the bottom of your heart, showing that you are seeking for peace, you have actions showing that you want peace.
Jioni akija una matendo ya amani.
When he comes in the evening, you have actions of peace.
Una matendo ya kulipiza kisasi.
You have no actions of revenging.
Una misemo ya amani.
You have a matter of conversation of peace.
Hata sura yako haionyeshi vita.
Even your countenance does not show that you are fighting.
Haionyeshi kukumbuka yale ya asubuhi aliyokufedhesha nayo.
Does not show that you are remembering what has been done in the morning.
Hata yeye akiangalia hivi uso wako hauna neno.
So when he looks at your countenance, it's very okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kama ameondoka asubuhi, amekuheshimu.
It's like he left in the morning and he honored you.
Umume kweli, mke amekufanyia yasiyofaa, lakini kuonyesha watafuta amani,
You are a husband. A wife has done to you things that are contrary to you, but seeing that you are looking for peace, you want her to be saved.
wamtakia kuokoka. Umetoka umeenda kazi, husemi wacha nichelewe nje huko ndio nimtie adabu, niende usiku saa 6 ndio nifike nyumbani.
You have gone to your work. You don't say, let me delay outside there that I may punish her. I go at midnight.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akuone unakutii, unakuja masaa yale yale ya mchana.
God to see you. You have the obedience. You come at the right time.
Lengo hutaki yeye akwazike.
The aim, you don't want her to be offended.
Kweli amenifanyia yasiyo ya heshima, yasiyo ya utiifu kama mume, lakini je, niendapo kuchelewa sintazidi kumtia uchungu?
Truly, she has done something that is contrary to my will, which is not of obedience to her husband. But then, when I go there late, I will be offending her more.
Naenda mapema hivyo hivyo.
No, let me go the right time.
Tena hata wacha ninunue mikate nipeleke.
And again, let me buy a loaf of bread.
Mungu akiona
So when God sees you, your actions and your obedience, hallelujah, he will bring salvation here.
matendo yako haya, kutii kwako huku, haleluya, ataleta wokovu. Ataleta wokovu.
He will bring salvation here.
Ataleta wokovu hapa.
He will bring deliverance here.
Ataleta wokovu hapa.
He will bring deliverance here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ataleta wokovu hapa
He will bring deliverance here
kwa mtu kama huyu.
to a person like this one.